Who are you to come here na kuniambia ati mama ati mama wako?
Mi nimechoka. Imagine nimechoka na nyinyi. Nimechoka.
Pia mimi nimechoka, pia mimi nimechoka.
Hamutaita sister yangu mchawi tena.
Nimechoka na hizi mavitu zenyu.
Enough is enough. Acha hii maneno ifike mwisho.
Haitafika mwisho mpaka siku.
Unasema ati kulogwa, mi ndio nitakuloga na nikuue.
So kumaanisha nyinyi ni wachawi.
Si, lakini nimechoshwa.
Wewe mwenyewe ushasema utaniro.
Nilipiga namba yenye nilipewa hadi tena akairesend.
Na huyo mama ulipompigia alisema akumbuke kama kuna mtoto.
Hakumbuki kama kuna mtu yoyote.
Ukajaribu au kujaribu kumkumbusha kitu yoyote?
Nilifanya kila kitu akumbuke, hakumbuki anything. So mimi nikauliza auntie yangu kwani nini mbaya. Auntie yangu akasema ati labda amerushiwa hizo vitu ndo maana hakumbuki hizo mauchawi za.
Yes guys, this is Raf na thank you so much for your time kwa kuchukua muda wa kuja kuwatch our videos na kufuatilia pia na kutupea ma advices mingi pale. Comments zenu pia zinatusaidia, manake tunasomaga na tunazingatia pia kwa hizo ma advice, because hiyo ndio the only way tunaweza interact na nyinyi through hizo ma comments. So guys, as you can see niko hapa na Maggie. Nimekuwa kwao, nimekuwa kwake yani, na I hope mmeona hiyo video, hiyo video nimeipost na that lady mwenye ana claim kama sizi ya mama Celine vile alikama akaanza kuteta teta hapo, sijui tunaharibia Maggie anaharibia familia yao jina, mara o atakuja mnyamazisha Maggie. So unaona hiyo kitu mimi pia ilinishangaza. So mimi nilirudi kwa nyumba hapa hivi, so dakika kidogo tu naona Maggie amekaa. So sielewi chenye inaendelea, though I think things Maggie atatuambia mbona amekaa hapa amenifuata, na vile namuona pia hayuko sawa after pale, hayuko sawa juu pale vile tulikuwa naye naona sikuwa na, nilikuwa na angalau kidogo amechangamka, but saizi sioni kama ako sawa. So guys manze, keep subscribing guys, don't watch without subscribing. Naonanga watu na watch but they don't subscribe. Kindly subscribe to this channel. Ni ako kadude ka kitu ka red kako hapo kameandikwa subscribe. Just subscribe, turn on the notification bell and things zitakuwa sawa, manake nikipost video utakuwa wa kwanza kupata notification pale kwa simu yako hapo juu. Once umeweka data on ama wifi on, utaweza kupata notification ya vitu zangu zenye nitakuwa na post na utaweza kuwatch. Manze udaku pia isikupite, najua mnapenda udaku na ndio healthy manze. Saizi ukiboeka pale hivyo, ingia YouTube watch vitu zetu. So Maggie pia hapa hivi ako na channel yake inajiita Maggie's Show. Fikeni pale pia mfikisheni 100,000, no, 1000 subscribers, na ako around anaelekea 900 subscribers by nadhani ashafika. So fikeni pale msubscribe guys, tuko wengi, tuko 22,000 subscribers. Tuendeni pale tumsupport our lady here, because chenye napitia hata nyinyi wenyewe mnaona, na wenye na watch hii video najua mko wengi, mko over 5K. This video najua itachukua over 5K within a day. So nyinyi watu wenye na watch, kindly endeni pale, give us some supports and love, supportini to subscribe, things zitakuwa sawa. Na pia hapa pia mweze kusubscribe. Pia niko na channel inajiita The Raf Family, endeni pale pia msubscribe. Though sijaanza kuweka videos, but very soon nitakuwa naweka videos pale. Msubscribe, like, share, comment pia. Maggie, nimekuwa na wewe leo na nashangaa, nilikuwa tu hapa hivi napumzika na unamibisha umenifuata. Vipi? Shida iko wapi? Na kwani kuna mwenye mkuu ama kuna something ulikuwa uniambie na hukuniambia pale tukiwa na auntie?
Hapana. Ni tu ile nimeshindwa kukaa kwa nyumba. Like nimeogopa, nimefear for my life. Kitu kaa hiyo.
Sasa unajua ama auntie alikuja tena hapo, huyo mama mwenye ana claim kuwa auntie ya Celine, ama alirudi tena hapo? Manake Pale hivyo alisema ukicheza wewe pia atakuroga na atakunyamazisha, kumaanisha atakuua. Ama alirudi tena kukuthreaten ama nini?
Hakurudi, but kulingana na venye tuliongea hapo juu, like sikuwa nataka kumuonyesha nimeogopa, but sincerely speaking, nimeogopa, like siwezi kaa kwa hiyo nyumba juu kulingana na venye alisema, si mtu mwenye basi yako ameenda mbali, anaweza rudi.
Okay.
So mimi siwezi kaa kwa hiyo nyumba na najua maisha yangu iko at risk. So the only friend I had ni wewe, na wewe ndio uliona hiyo video. So like nimekuja hapa plus najua si feel poa. Hope niliwaambia si feel poa.
Ni kweli.
Nasikia vibaya sana. So nikikaa huko naona tu like naweza hata kufa anytime. Yeah.
We. Sasa hiyo ndio kitu yenye singependa i happen na it's good. But sasa kitu yenye mimi nashindwa. Alijua aje pale penye unaishi? Ama ni Celine alimwambia?
Mi siwezi jua tu. Mi I don't talk to. Mi huo mama hata mi sijui kama ni auntie ya Celine juu. Huo
Uko sure kweli ule ni auntie ya Celine? Hebu niambie tu ukweli tu. Huyo mama umewahi ulikuwa unamuona kweli kwenu? Maanake mimi namdoubt vile nakaa akai kama mwenye ametumwa.
Huo mama namuonanga sana tu na mama Celine. But si unajua nikiwa tu home. Hiyo kwanza venye nilienda matanga nilimwona alikuwa matanga, but hata kulingana na venye anaongea, si unasikia tu accent yake.
Nimesikia.
Huyo si like auntie yangu. Juu anajua sijui anything, so unajua sahii anaweza fanya kila kitu, anajua sijui chochote, ati sijui nani ndo familia nani si familia.
Kwa sababu hata wewe pia una doubt huyo ni kama
I doubt. Nimesikia venye ameongea. Unajua kwanza accent yake ni kaa ya Mkamba. Si kwetu hatunanga Wakamba.
by the way, anakaa hiyo accent yake si hata amejiuza tu peke yake. Juu hata nilimuuliza, uko sure wewe ni auntie ya Celine? Ana claim yeye ni auntie ya Celine. So ni kama ni mtu wa karibu na mama Celine, sasa ametumwa. Na sasa unaona huyo mama Celine ameona Celine amemgeuka, so ameanza kutumia huyu. Unaona? Hiyo ndio kitu na yenye mimi na sense kitu yenye inaweza happen sasa. But niko sure, but hapa chenye unajaribu kufanya haita happen. We kitu utafanya ile place ni either you relocate hapo hivyo utoke uende kwingine.
Sasa hapo wewe mwenyewe unajua tu sahii venye niko. Wewe mwenyewe unajua tu maisha yenye niko. Wewe mwenyewe unajua tu sijamaliza hata vitu stuff zangu hapo.
Kitu yenye iko
Sasa mnaniambia ni relocate niende wapi?
tutasaidiana, chenye nitapata kidogo na chenye unajua siwezi kafanya kila kitu, siwezi kufanya kila kitu, sina hiyo uwezo wa kufanya kila kitu, lakini kwa sasa vile unaendelea, vile place imefika, itabidi mimi nitatoa chenye nitakuwa nayo.
Mimi hata nimechoka na hizi maneno. Mi siwezi rudi huko. Alafu acha tu nilale huku leo basi. Mi nitalala hata hapa kwa hii kiti. Mi nasikia vibaya plus venye ameniambia hivyo siwezi kaa hapo.
Hapo na usirudi. We kama ni place ya kulala, nitakupea place ya kulala, utadoze, haina shida. Then this lady tuko na picha, tuko na hiyo video, tunaweza msue bado aseme kila kitu. Manake ni kama hii ni kutishia mtu na si poa. Unaona? Ni kutishia mtu yenye hiyo kitu he. Kitu iko mimi nitafanya bidii hata kama ni huyo landlord wako, tuongea naye nimwambie, ah, zile deni zilikuwa utamaliziwa. Turuhusu tu tutoe hizi vitu. Hata kama chenye najua ni sina pesa ya maana, lakini kidogo hiyo itasaidia. Maybe kama kuna mwenye atatusaidia pia, kama mwenye atatusaidia na kitu kidogo uweze kuhama. Ni sasa place imefikia ni kama sasa wewe ndo unalengwa. Unaona? Hakuna kitu ingine, ni wewe unalengwa. Kama si Celine nilimwonyesha hapo, then kuna mtu tu wa kina Celine anajua hiyo place. Na mimi singependa kitu ikuhappenie na mimi ndo nimetoka na wewe uko mbali mpaka place tumefika saizi. Na saizi unajua hujapata, na kama hawa watu wanajaribu kukuzuia usiweze kupata, ni kama washa watch ile video. Wanajaribu kukuzuia usiweze kupata mamako. Unaona?
Speaking of my mom, nilimpigia simu. Aliniambia ati Yeye hakumbuki mimi, hakumbuki mtoto wake. Yeye hata hana mtoto.
Ati unamaanisha ulipigia mamako simu? Vile auntie alikupea namba, ulipigia mamako simu? Hiyo namba ulipewa ukapiga ukaambiwa aje?
Si ni namba nilipewa, aliniambia eti hajui mtu yoyote, hajui mtoto yoyote, hajui kama aliacha mtoto yoyote. Nikapigia hadi auntie yangu, akaniambia hiyo ndo namba ya mamangu.
Eh. Yaani I don't get it, manzi. Hiyo namba hiyo uliconfirm namba vizuri?
Nilipigia namba yenye nilipewa, hadi tena akairesend.
Na huyo mama ulipompigia alisema hakumbuki kama kuna mtoto.
Hakumbuki kama kuna mtoto yoyote.
Ukajaribu au kujaribu kumkumbusha kitu yoyote?
Nilifanya kila kitu akumbuke, hakumbuki anything. So mimi nikauliza auntie yangu kwani nini mbaya. Auntie yangu akasema ati labda amerushiwa hizo vitu ndo maana hakumbuki hizo mauchawi za Marceline.
Isikuwe tena amepotezwa memory na Mama Celine. Juu this might be the reason kwa sababu au kama ni kweli auntie yako alisema uliachwa ukiwa 3 months. Mathe akakimbia akaenda zake. Ikuweje saizi anaweza sahau ati aliacha alikuwa na mtoto mdogo? Aje? Hiyo si hiyo make sense. Kumaanisha
Uliona mama mwenye anasahau mtoto wake hata kama ameenda wapi?
hakuna, hata mimi sijaiona. Na sasa uko na plan, uko na mpango gani? Manake hata jana, unajua jana nimekuwa na Dangula ameniambia, oh, Maggie ako kwa hali mbaya, nimepata Maggie analia tu kwa nyumba. Kumuuliza ni nini, Maggie hataki kusema reason mbona analia.
Ni jana nilimpigia, sikukuwa nimemwambia anything.
Manake nilingoja huku nipigia jana by the way the whole day. Hiyo jana ndo nilimpigia madhe.
Jana nilisikia tu nikufe. Nilisikia nijiue. Juu what's the sense of kukaa?
No. Wewe hata usikuwe na fikra za kujiua, usifikirie chochote mambo na kufa, achana nayo. Kumbuka hujaenda kumeet huyu mama. Hiyo vitu zote tutajua once tusha meet. Unaona? Tukisha meet tu hivi tutajua kama kuna shida ako nayo. Sawa.
Sitaki kumeet sahi bado.
Maana utaki kumeet sasa hizi vitu zitazidi kukuumiza. Ni better to meet before things ziharibike. Maanake ule mama ni kama si unaona saizi ashatuma huyu mama mwenye amekuja kwako. Kumaanisha hataki umeet your mom. Na ni kama wako karibu kujua place mamako anaishi. So it's better tufanye haraka haraka before it is too late. Tuweze kusaidia mamako arudishe senses. Ni kama tu ashafanyiwa ile kitu na huyo mama poteza fahamu. Hawezi kumbuka kama kuna mtoto nje. Fikiria, ambia auntie unataka tu tufanye haraka tuende tuone madhe. Juu yetu unajua mmeongea na simu. So usijaji hiyo kitu mmeongea na simu. Labda tukikutana naye face to face, madhe kunaweza kuwa na something else than ile kuongea na simu. Maybe hakuwa anafikiria kama kuna mtoto nje, lakini akikuona kuna hiyo mvuto wa damu sasa. Unaona? Mama hawezi acha mtoto wake. Hata kama ni mwendawazimu, hata kama nini, lazima atakumbuka, lazima atafeel tu hii nani damu yangu.
Si hata mwendawazimu anakumbukanga mtoto wake.
Yeah, ndo nakwambia.
Mbona babangu hata kama ametumiwa hizo vitu mbona hanikumbuki mimi?
Maybe ni vile tu mmeongea naye kwa simu. I think mkionana face to face, hiyo feelings itakuwa.
Kwani alafu wewe huwezi kuwa na hiyo feeling yenye huyu ni mtoto wangu. Hata kama hajui mimi ni mtoto wake, hasikii hiyo feeling. Kitu napitia sahi kwani yeye hasikii?
Sasa unajua kama ni kweli alirushiwa hizo vitu, maybe hizo vitu ndio zinamharibu na ni poa tukienda kwake before ni kuharibike. Yeye pia afanyiwe, aombewe arudi sawa. Manake hii tunaona ni wewe tu, sasa ni kama ni wewe tu peke yako ndio umebaki. In case yeye tupate kwa hiyo situation, ni kama ni wewe tu peke yako ndio umebaki. Of which tunajaribu tusaidiane tu na mimi na wewe, hizi vitu zisikuingie.
Na mamako tuweze muokoa mamako. So that pia zile ndio sasa tuweze tuangalie njia ya kushika huyu mama. Unaona? Huyu mama hata anafaa kunyongwa ama auliwe. Plus huyo mwenye ametuma hata ana claim kuwa auntie huyo.
Mi sijui nifanye nini. Mwanzo sahii mi naumia, alafu mahali unaona hapa naumia, niko msick sana.
Najua chenye una feel. Najua una feel vibaya. Yeah. Pole pole kwa kitu, kwa vile kwa maneno yenye unapitia saizi, kila mtu saizi hakutaki. Familia yenye ulikuwa unadhani hiyo ndio familia sasa umebaki nayo ndio hiyo. Imegeuka. Inafika mahali ushapata njia ya kupata madhe, madhe unampigia ndio hiyo. Lakini wacha tusijudge. Wacha tusijudge kabla tujaona madhe. Mimi muhimu ni nataka tu tuone tu madhe. Tuone kama akona ile feeling kwamba huyu ni mtoto wangu ama hakuna. Hata kama ameharibiwa kichwa. Na kama ameharibiwa kichwa ako wapi? Huko ndo tunafaa tuende tukaangalie. Auntie anafaa kutupeleka. Manake unajua reason why nakwambia tufanye haraka haraka before it is too late. Huyu mama akikuja kugundua kwamba auntie ndo anajaribu kukwambia kukuelekeza place madhe yako, ataharibu auntie. Na akiharibu auntie then hakuna usaidizi tutapata.
So unataka tuende lini juu mi naye nimechoka like mi hadi sina nguvu ya kuongea.
Wewe kitu iko, saizi najua ufeel, saizi najua ufeel poa, saizi najua ufeel poa. Vile naona vile kulingana na vile mimi nakuona, una feel poa. Wewe tulia tu. Siku mbili, siku tatu. Ukisha gain hiyo energy, tuende. Maanake hatutaki uende kule kama bado ufeel poa, kama bado wewe mgonjwa, unaweza enda kule tena shida itokee tena. Ucollapse kule. Tena shida ingine yenye pia sisi hatuwezani nayo. So it's better tukupee kama siku tatu, tulia kwanza, ukianza kuhisi poa, ukisha gain ile energy yako, twende kwa madhe. Maanake tunataka tuende kwa madhe kama at least kuna furaha. Unaona? Raha yetu ni kuona mamako ako hai. Na ndio tufanye hivyo, ni better tufanye haraka before auntie kitu imfanyikie. Manake huyu mama anaweza hata teka nyara ule auntie ndio usiweze kufikia mamako. Unajua hiyo ni mbaya.
Ni sawa basi, tutaona venye tutafanya.
Okay. Mimi chenye naweza kuambia tu wewe usifikirie kitu mbaya, usifikirie kufanya kitu mbaya. We chill tu hapa. Kesho tutaenda huko kwako, tujue vile tutafanya. Kama ni huyo landlord tutaongea naye. Atupe hizo masiku basi za kulipa hiyo deni. Tutafute nyumba. Guys, tunataka usaidizi wenu sasa nyinyi pia. Hapa place imefika mahali pabaya. Manake Maggie hawezi ishi hapa kwangu ati sasa tunaishi mahali pamoja. Haiwezi. So na vitu zake ziko kule kwa ile nyumba. So
Obvious kuna watu wengine wanasema ati nimezoea kukuja kwako, lakini si ati nakuja kwako. Wewe ndo rafiki yangu mwenye naeza trust. Mwenye mahali naeza kuja.
sema tu.
Like mahali hakuna place ingine yenye naeza enda, sina marafiki na siwezi kaa pale. Obvious wewe ndo umenitoa mbali na si hata watu wakiongea aje mi sioni niki stop kukuja hapa kwako like sioni.
Kuja kwako hapa, si tunakuja kwa ubaya. Kuja kwako hapa unakuja pia kuseek my advice. Unajua mimi huwezi trust, no, don't trust anyone. Kila mtu yani. Unaweza trust mtu mwenye mtu mbaya, mwenye atakuja tena kugeuke. So tutastick tu pamoja till the end. Till mimi niko na wewe till upate mamako. Ukishapata mamako basi sasa you are free now.
Unaweza fanya anything that you want. But for now usiende huko kwako. Huwezi jua chenye huyo mama amepanga.
Na story ya Dangulo, Dangulo alikuja kwangu akanipata. Na nilimwambia sitaki nini yote, kamera yote juu situation alinipata nayo. By the way, kasi Dangulo, sahii sijui ningekuwa marehemu ama ningekuwa nini. Alipata kaa niko karibu kumeza dawa.
Wa?
Kasi yeye venye aliongea na mimi.
Hizo decision yenye una make sasa, acha nikwambie, hizo decision una make haitakusaidia. Achana na, usifikirie kitu No.
Sasa nifanye? Sasa nifanye? Hakuna kitu yenye nimebakisha nayo kwa hii dunia.
Hapana, hapana, usifikirie kitu kama hiyo. Hiyo ndio sasa ikuwe the least. Kitu least yani kufikiria. Usijaribu kufikiria mambo na kujiua. Hiyo ni kitu haitakusaidia kabisa, kabisa, kabisa haitakusaidia. Try your best. Achana, ukifikiria vitu kama hizo, kimbia kuja huku. Kuja huku. Mimi niko hapa. You can talk. Hiyo ndio unajua ukikaa idle hivyo unafikiria.
Mimi hata kwanza nashukuru by the Dangulo mali yako. Namshukuru, yeye ndiye alinirealize what I was about to do ni mbaya. Watu wasichukue Dangulo ati nini wangepigia Raf. Sikukuwa nataka Raf hadi ajue by the way. Mi ndo nilikataa asionyeshe nini yoyote. Mi ndo nilikataa asikupigie simu. So I think ndo maana alikuja hapa. But mi hata kukuja kwake hapa mi sikujua. Sikujua. Until venye umeniambia. Sikukuwa najua. Juu hata jana sikukuwa hata on, sikuona kitu yoyote social media. Nilikuwa tu venye alinipata hivyo mi nikaenda kulala. Sikuingia like sikuingia YouTube kitu kaa hizo. So mi sikukuwa nimeona.
Sawa, but usifanye kitu kama hiyo tafadhali. Tuko hapa sisi ni kama brother na sister. Tuko hapa kusaidiana. In case ukiwa na jambo unanipigia tu simu. Juu hata Dangulo nilimwekea lawama manake mbona hakunipigia, nilimuuliza mbona hakunipigia simu kama aliona ulikuwa kwa hiyo situation. Yeye anakuja tu kwangu.
Mi ndo nilimkataza, msimwekee lawama.
Okay, sawa basi. So guys, manze, mnaona chenye hii mambo inaenda inafika mahali yenye siwezi, yani nashindwa sasa kusaidia. Juu hapa mwenye tumepatana naye leo ana claim kuwa yeye ni sizi ya Mama Celine, unaona? Ni sizi ya yule mama mchawi. Tulikutana na hiyo video nimeweka, kama hujawatch hiyo video nimeweka hapo. Nitapin hiyo link yake hapo, uende watch uone. That lady akai kabisa kabisa, hata yani ni mbali sana, ni mbali sana na familia ya kina Celine. So tukashangaa how comes anajua mambo na kina Celine, Mama Celine. So huyu ni kama ametumwa kuja kuthreaten Maggie. Na amekuja kwa njia ya atamuua Maggie. Maggie asipoacha kuongea vibaya kuhusu huyo mama. Na wana claim ati tutoe hizo videos. Mbona huyo mama asikuje yeye mwenyewe asafishe jina lake, aclaim kwamba yeye si mchawi? There's something going on. Tunachunguza. So mbona maana Maggie ako hapa, anaogopa kukaa kwa nyumba. Maana yule mama alijua aje pale. But tuna doubt ni Celine ndiye alimwambia. Ndio alikataa kutuambia nani alimwambia. So guys, manze, keep subscribing as we continue with this story. Tutazidi kuwaletea updates za Maggie day by day mpaka atakapopata mamake. So msikose kusubscribe, like, share, comment. Na pia kwa wenye wako TikTok, follow me, najiita Thee Raf Show bado. Mwenye ako FB, follow me pia, najiita the same same Raf Show, Thee Raf Show. Mwenye ako Instagram or IG, follow me pia, najiita the_raf_show_. Andika tu hivyo utapata, but ziko mingi hapo kwa IG, so follow yenye kuna, angalia yenye kuna followers wengi, hiyo ndio yangu. Hizo followers zingine hizo za chini achana nazo. Pia FB pia the same, wenye kuna followers wengi ndio yangu, wenye kuna followers kidogo hiyo si yangu. So guys, thank you so much for your time and keep subscribing. Subscribe to Maggie's channel, inajiita Maggie's Show. Road to 1K subscribers.